Yeah.
Then on Sunday itakuwa ni siku ya kuabudu, siku ya kusujudu.
Yeah. Siku ya kanisa.
Kutakuwa na matimu kadhaa, kutakuwa na game tatu if I'm not wrong, ambayo tuanze na 4:30.
Yeah.
Kuna game mbili, kuna game ya Fulham Tottenham na kuna game ya Arsenal na Chelsea, but tuanze na Fulham Tottenham.
Yeah. Fulham Tottenham.
Yeah.
Tottenham
Fulham wakiwa nyumbani, Fulham City Stadium, Fulham Stadium, yeah.
hiyo game Kenya naona si game rahisi sababu Fulham pia si wachache.
Si right.
Fulham wako na wings zinakimbia, striking force yao iko sawa.
Yeah, wako na kina Iwobi, wako na kina
Iwobi wako hapo. Iwobi kwanza last time alisumbua sana.
Smith Rowe,
Iwobi last time alisumbua, yenye this time itakuwa moto.
ni wanoma.
So wako na muuaji hapo mbele.
Then wako na muuaji Beast Adama Traore, noma sana.
Adama Traore, ndege kubwa. Ndege kubwa ambaye akishika. Unakumbuka kiwafanya Man U akiwakimbiza wing huko.
But alishindwa na Martinez.
Wapi ule kijana mdogo anashinda je Adama?
Alishindwa.
Lishindwa ule mtu analima lima watu kwa kiwanja ule. Fans please, hiyo game hiyo game goal goal iko nakiona.
Yeah, sure.
Goal goal iko.
But pia Tottenham usijaribu ku underrate because Tottenham iko na vijana wa crazy sana.
Goal,
They are struggling pale page 2 Tote because but remember that they have akina Johnson, they have akina Kulusevski, they have Heung-min Son, they have akina Spence, we have akina Bissouma katikati, saa Bissouma, vijana ni wanoma sana.
yeah. Hong Song anaitwa Heung-min Son. Sa. So itakuwa game rahisi.
Yeah, Van de anaitwa nani? Van de Ven akiwa hapo defense
Van de Ven. Na huyu kijana Mkenya huyu, Mkenya. Unajua pia tuko na Mkenya huku mwenye sasa pia anacheza huko.
huwa anaekwa
Kuna Mkenya amesema hawezi kuja kuchezea Kenya. Kenya ni nchi ndogo, anakuja kuchezea. Si tulisikia oh, kuna Mkenya anasikia kwa hapo anasumbua hapo.
hiyo nani? Anaingia first team.
Ako first team, hata last time aliperform, alikuwa amevaiwa for player of the month.
Let me do research.
Hiyo ni question of the day. Hiyo ni question of the day nimekuacha nao kama fan wa Man U.
Ama kama unajua pia na fan kama anajua, yeah, just tell us hapo kwa comments.
Kuna Mkenya anacheza Tottenham na no, we have another Kenyan hapo.
Me lasted Victor Mugu Biwanya in there.
Na hiyo ni question of the day. We have another Kenyan mwenye angefaa represent Kenya but amekataa hizi chezea Kenya.
But I wonder that unknown Kenya.
So fan please, kama unajua Mkenya, just DM, just
Let's go, let's converse in the comment section.
andika tu hapo commentation hapo, twanga tu hiyo jina.
Yeah, then game kubwa itakuwa on Sunday.
Tutakuwa na game kubwa, game ya kukaa chini pole.
Arsenal versus Chelsea saa 10:30.
Shida game imewekwa saa ngapi? Imewekwa mapema sana.
Mapema. Mapema ndio best.
Lakini haina shida.
So according to my point of view, the two teams are not that good.
Yeah.
Yeah, because yeah.
Mbona unasema haziko good?
Let me begin with Arsenal. Arsenal, most of the Arsenal players are in their injury. What do I call? The likes of akina Saka, King Kai.
Kuna injuries hapo mingi sana. Yeah. Yeah.
We have most of them.
Yeah.
Let me just say, like to Chelsea, Jackson, Colwill, the Tosin.
Hiyo ni Arsenal. Chelsea, usiongelee Chelsea mambo na injury. Our mid Tosin hako siara game ya bana, injury yenye tuko nayo ni ya Jackson. Lavia already amerudi. Unanipata vizuri kweli? Lavia is back, Nkunku is in form, ako sawa. Yenye midi yetu kila mtu ako sawa. James alikuwa na ka ugonjwa kadogo but James ako sawa. Palmer alikuwa na ka malaria kadogo, Palmer ako sawa.
Oh, Palmer siku hizi
Hakuna Palmer ni hakuna joto bana my friend, mtu wa Man U tafadhali.
kwani joto iliingia?
Please watu wa Chelsea please, Tukue na moral, Chelsea wanaenda kuwin. Hiyo ni must win. Chelsea 2.
Must win to Chelsea, but according to you, that's your point of view. But according to the football point of view, according to me, that game is going to end an X draw.
No, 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 no.
Believe you me. Finya X.
Chelsea 2.
Sawa. Kumbuka pia ode yako Nwaneri, Martinelli amerudi, wako na kina Jurrien Timber, Calafiori, defense imeshona.
Don't forget Fofana is back. James is ako area. Colwill ako area. Cucurella is ako.
Mark my words, draw.
Bana, huyu jamaa, huyu mtu wa Man U anataka ajue tu ya tuko.
According to
Watu wa Man U mnajua tuko ndani ama mna ai.
that same on Sunday, tutakuwa na game ya mwisho of which itakuwa the 8 Game ya nane, of which game mbili haitachezwa this week.
Yeah. Yeah.
Yeah, I don't know why, but game itachezwa saa 4 ya usiku late. Manchester United versus Leicester.
Yeah, ni game.
Remember that Leicester watakuwa King Power Stadium.
Yeah.
Remember that Leicester, the Leicester coach right now is the Manchester United old boy.
Yeah.
Yeah, the Manchester eliminated the same the Leicester FA Mapangale.
So
Yeah, Leicester claiming that we use mlango wa nyuma, but
now in short unataka kusema now in short unataka kusema sema tu mnaenda kuchapa Leicester. Story mingi unaleta mingi eti yo nini nini. Sema mnaenda kuchapa Leicester ni kusema mtawachapa.
no, but this is football. Anything can happen. You know, that's our guy.
Number one, Man U wako form.
But so remember that Manchester is Manchester.
Manchester, yes, is Manchester, but you are not amuko form kama Man U hawako form.
Everything can happen. Plus, you know, let
Man U hawako form. Tukiangalia game ya last time yao na Arsenal, game ilikuwaje? Na hapa ndo tulikuwa nikasema game inatoka aje?
Ulisema Man U,
Nilisema draw ama Arsenal.
ulisema lose, ita lose. Ulisema hivyo. Ah, sidanganya hata nani ataenda kupreview, enda kupreview uone.
Fans, please. And then in preview, nilisema draw ama win Arsenal.
Uone.
Nilisema hivyo. Ni hivyo ndo ulisema Man U kichwa.
Mimi nikasema aje game. Sawa. Ofucho wa nini?
Preview our first episode.
Højlund alipoteza manafasi ya wazi, Zirkzee akipoteza.
Si ndio nasema muko form.
But he for me I see a United win 2-1.
Goal goal.
2-1.
Goal goal. Mi sipei Man U. Goal goal.
2-1. 2-1. Manchester win 2-1. Itakuwa away.
Goal goal. Mi.